Navo. Navo. Vipi, kuna tatizo gani? Mbona unalia?
Hili lazima niseme, ila inahitaji uvumilivu.
Navo, ni swala gani unataka kuniambia linalohitaji mimi kuwa jasiri na mvumilivu? Lakini wacha nikutoe tu wasiwasi. Nafikiri unanifahamu vizuri namna nilivyo na hekima na busara nyingi. Kamwe sikurupuki hata tatizo liwe kubwa kiasi gani. Naomba nieleze.
Hivi kaka, unamkumbuka yule kaka nilielekezwa juzi asubuhi na mkeo?
Si Anko Chebe?
Yule sio anko wake kama unavyofikiria wewe. Sio anko wake kama wewe ulivyoelekezwa, bali yule ni mpenzi wake.
Navo. Ni kitu gani kinakufanya wewe ufikirie hivi? Ha?
Nilijua tu utaniuliza hivi kakaangu. Yaani kile kipindi wewe unasafiri, yaani wewe unajiandaa na safari tu.
Sema suti ya kwa. Sasa sikia mpenzi wangu. Okelo ameshasafiri. Na Okelo amesafiri. Na amedai atakaa huko wiki moja. Kwa hiyo uje nyumbani na ujiandae kabisa, utakaa hapa kabla ya siku moja Okelo kurudi ndio utaondoka, sawa mpenzi? Aya baby, basi baadaye.
Hicho ndio kilichonisababisha mpaka nikahakiki kama wale ni wapenzi na wala sio mjomba wake kama unavyojua.
Mimi bado sijakuelewa. Sasa baada ya yeye kupiga simu, kitu gani kilifuata?
Baada ya kupiga simu muda sio mrefu, Juliet, sijui unakosa nini kwa
Wow.
Naona unachelewa.
Unajua nilikuwa nafanya ustaarabu fulani bwana. Wewe si uliniambia nitakaa kwako siku 5?
Kweli sasa utakaa hapa kwa muda wa siku 5. Ila sikia, inabidi tuende moja kwa moja chumbani. Maana hapa sebuleni hapo. Na siku na mdada atakuwa bado hajatoka.
kaka. Huo ndio uchafu alikuwa anaufanya mke wako ndani ya nyumba yako.
Sasa unataka kuniambia, eh? Siku ile nilipomkuta pale alifuata nini? Umemkuta?
Sio siku ile alikuwepo pale ndani ya siku zote alizokuwa safarini, wakidhani watakaa kama ulivyoahidi.
Mjomba. Mjomba.
Kaka, pole sana, sijui unawaza nini.
Namuleiwa. Labda niseme tu asante. Nashukuru sana. Lakini nitazichunguza hizi hisia zako. Nitachunguza hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua nitabaini ukweli tu. Naamini nitaubaini ukweli. Wala usiwe na wasiwasi.
Tafadhali kaka, nakuomba usifanye kitu chochote kibaya bila kuhakikisha haya mazungumzo niliyokuambia hapa.
Niamini. Usiwe na wasiwasi. Nitachunguza bila kufanya lolote mpaka nitabaini ukweli. Nitachunguza bila matatizo yote na nitabaini ukweli tu.
Kaka, tafadhali naomba kuwa makini.
Pia kuwa makini na barabara.
Mnavu, niamini. Niko vizuri tu. Sawa, wala sio na wasiwasi. Asante.
Ah, mpenzi wangu Juliet, natamani mumeo asafiri ili tule raha zetu kama kawaida, kwani nimelimisi penzi lako moto moto. Ni lini atasafiri huyo pimbi?
Baraka. Dunia. Kweli dunia ada ulimwengu shujaa. Baraka. Yamenikuta. Yamenikuta Baraka. Yamenikuta. Yamenikuta Baraka.
Nimeshindwa kuelewa. Yamekukuta. Unamaanisha nini?
Mke wangu Baraka.
Mke wako.
Mke wangu.
Mke wako amefanya nini?
Mke wangu. Mke wangu ananisaliti Baraka. Mke wangu. Mke wangu ananisaliti Baraka. Mke wangu.
Anakusaliti.
Ananisaliti mke wangu.
Jaribu kufafanua. Anakusaliti kivipi?
Mke wangu anashiriki kimapenzi na mwanamume mwingine. Mbaya zaidi, anafanya upumbavu wake katika nyumba yangu, katika kitanda ninacholala mimi na yeye mke wangu. Baraka. Naumia. Naumia Baraka.
Pole sana Mr. Pole sana Mr. Mkeo. Na ni mwanaume gani huyu? Na wewe mwenyewe umemjua vipi?
Yupo. Yupo huyo mwanaume. Ni mwanaume ambaye mimi nilitambulishwa kama mjomba wa mke wangu. Lakini kumbe sio hivyo. Ni mpenzi wake. Na ninahisi walikuwa hivyo tangu siku nyingi tu.
Subiri kwanza. Subiri. Umemjuaje? Au umehakikisha vipi Baraka?
Baraka. Kuhusu kuhakikisha wala usiwe na hofu. Ila nilikuwa naomba kitu kimoja tu kutoka kwako. Nilikuwa naomba unisaidie. Naomba msaada wako. Mimi na wewe tunahitajika kupanga safari ya uongo. Nitakupigia simu kesho saa 6. Sawa. Na kukwambia uje nyumbani. Utakapofika tu utasema bwana tunahitajika tusafiri saa 8. Tutaondoka. Baada ya hapo utajua nini kinafuata. Naomba unisaidie rafiki yangu.
Bado sijakuelewa. Bado sijakuelewa kabisa kabisa.
Baraka. Naomba unisaidie. Mimi na wewe tunatakiwa tupange safari ya uongo basi. Umeelewa? Nisaidie Baraka. Tupange safari ya uongo ili niweze kumkamata mgoni wangu. Nakuomba Baraka.
Sawa Mr. Sawa. Nitakusaidia kwa kila hatua ili tuhakikishe tunamkamata huyu mgoni wako.
Kwa hiyo uko tayari?
Yes.
Uko tayari?
Ndio.
Basi kwa mimi na wewe tutawasiliana.
Halo, unavyoona.
Kaka nakusikia.
Kwa kweli nakushukuru sana kwa kuwa nimeweza kubaini kila kitu.
Mimi kaka eh?
Nimekuamini, nimeweza kubaini kila kitu na hii imenisaidia sana. Na nimetumia simu yake ndio imeweza kunijulisha kwa kila kitu.
Aha.
Sawa eh? Sasa kuna kitu nimekifikiri hapa. Nimeamua kupanga kesho safari ya uongo. Na mpango huu nataka we uhusike 100%. Sawa?
Ndio.
Nitakapoondoka tu nyumbani kesho, wewe usije ukaondoka nyumbani. Sawa? Uhakikishe unanijulisha kila kitu kinachoendelea nyumbani.
Sawa kaka, kwa hiyo hamna tatizo.
Basi hakuna maneno.
Haya.
Haya. Leo nasafiri.
Safari wapi tena?
Naelekea Mwanza. Nitakaa kule wiki mbili.
Mbona ghafla kama hivi?
Imebidi tu kwa sababu kuna jamaa mwenye mizigo yetu. Tunahitajika tuna appointment ya kukutana naye kule. Sasa imebidi tu tuondoke. Hakuna jinsi.
Sawa, sio sana utakaa wiki mbili.
Nitakaa wiki mbili.
Ah, basi mtasikia.
Lakini nilikuwa naomba kitu kimoja. Nahitaji leo mchana nile nyumbani kabla ya kuondoka.
Sawa, chakula gani nikuandalie?
Vizuri. Napenda nile wali kuku.
Usijali, sisi tunachukua sana nyumbani.
Kweli eh?
Unajua sipendi mazoezi muda wangu.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Basi wacha nitoke kidogo nikajaribu kuonana na Baraka ili tuweze kujadili mambo mengine. Sawa.
Sawa, baadaye basi.
Jitahidi kwa hilo. Naona napo atakuwa akatoka au
Sijui.
kama nitakuwa sijaonana naye kabisa basi utamwambia kwamba nimesafiri, lakini nafikiri labda nitakaporudi nitamkuta. Sawa? Ubaki salama.
Ah, sawa.
Nakupenda.
Hata
Haya. Mami. Sasa vipi kwanza?
Safi.
Sasa naona hata chakula sitawahi kula. Nahitajika niondoke sasa hivi. Nahitajika niondoke sasa hivi. Kwa hiyo chakula sitawahi kula.
Mbona mimi nimeshaandaa chakula?
Usijali. Inawezekana sio riski. Sawa eh? Utaniagea navyoona hiyo.
Sawa.
Ubaki salama eh? Sawa? Navyoona hiyo nisikilize. Nasema hivi, mimi nimeshaaga. Sawa? Nimeaga kwamba nasafiri na huyo Juliet anajua kwamba nasafiri eh? Kwa hiyo mimi nakutegemea wewe unijulishe kila kitu. Sawa?
Sawa kaka, okay, usijali kwa hiyo.
Lakini naomba uwe makini na steps zake zote.
Sawa.
Unijulishe kwa kila kitu navyo eh?
Haya.
Nakutegemea wewe navyo.
Haya, usijali kaka.
Haya, asante.
Mambo.
Shwari.
Bora umefika. Hata sikia. Utakaa humu ndani kwa muda wa siku 10, sawa?
Yaani ndani ya hizo siku 10 sihitaji hata kuvuka kizingiti cha mlango wa chumbani kwako.
Sawa, hata mimi nimefurahi kusikia hivyo.
Yeah.
Halo, unavyoona hiyo.
Eh, kaka.
Hebu nipe ripoti.
Yule yangu tayari ameshafika.
Unasemaje?
Yule yangu yule tayari ameshafika.
Ndio. Vizuri kabisa, eh?
Na jinsi inavyoonekana kimaumbile unayosikia, sio kuondoka leo wala kesho.
Ndio. Aha. Sasa ndio.
Sasa basi, mimi nitafungua geti, nitaliacha wazi na mlango mkubwa nitauacha wazi, usijikate hiyo kitu anamsukuma tu.
Ndio. Vizuri kabisa. Asante sana Navoneiwa. Mimi nitafika hapo kama saa 2 hivi.
Sawa sawa.
Asante sana.
Haya.
Haya.
Okelo. Okelo. Kaka. Kaka, kuwaza si njia sahihi ya kutatua tatizo, ila unazidi kujiongezea matatizo.
Si mawazo tena, rafiki yangu Baraka. Ila napenda utambue mgeni wangu ameshafika nyumbani kwangu. Labda tu niseme namshukuru sana Mungu kwa kulibariki zoezi letu kwenda vizuri. Limeenda vizuri kama tunavyotaka. Na muda si mrefu nitakwenda kumuona mgeni wangu live.
Okay, nani amekujulisha hizi taarifa?
Baraka, mtu nilimwachia kazi ya upelelezi, yule mpangaji wangu Navoneiwa ndio ameweza kunifanikishia yote.
Safi sana. Safi sana kaka, safi sana. Sasa umepanga nini hapa?
Ah, vizuri. Mbona ni vyema wewe ukabaki hapa au ukaenda nyumbani kwako. Wacha mimi niende, alafu nitakuja kukupa ripoti baadaye.
Kwa nini tusingeenda wote tukamtia adabu huyu anachukua haki za watu?
Baraka, nakufahamu vizuri. Nakufahamu namna ulivyo. Katika tatizo kubwa kama hili, hekima na busara nyingi zinahitajika. Tunaweza tukajikuta tunaozea jela bure bila sababu yoyote. Wewe baki, wacha mimi niende.
Acha twende wote bwana.
Hapana. Wacha mimi niende.
Hivi Okelo ana mgongo kama huu? Eh?
Mnastuka? Mnastuka nini? Na mna hofu gani wakati mliamua kuyafanya yote kwa kujiamini? Eh? Kitu gani mnaogopa? Nauliza kitu gani kinafanya msiogope? Sidhani kama nyinyi mna chembe hata ya hofu. Eh? Mliamua kuyafanya yote kwa kujiamini. Mbaya zaidi mke wangu Juliet. Huyu ndio yule anko wako alishafika. Si ndio? Eh? Si ndio huyu? Sasa mnaogopa nini? Endeleeni tu. Endeleeni, endeleeni, endeleeni. Isipokuwa tu naomba mkeka ulioko chini ya godoro. Mimi nitalala nje. Nyinyi endeleeni kulala. Nasema hivi, sitaki kuwabugu. Naomba mkeka ulioko chini ya godoro.
Unisamehe mume wangu.
Sikusudii kufanya kitu kibaya. Naomba mkeka ulioko chini ya godoro. Sikia. Endeleeni kulala. Sihitaji kuwabugu. Mimi nitalala hapo nje. Sawa? Endeleeni.
Ila tambueni, dunia ina siri nyingi sana, lakini ni chache ambazo hazifichuki.
Sasa nini tena? Unataka umelaumu kitu gani? Wakati hata kwenye mpaka
Hii ndio dunia. Ee Mungu, nakushukuru sana kwa kunipa ujasiri na uvumilivu. Ila huyu mwanamke simtaki, simtaki tena. Nitafanya kitu fulani. Vipi, mbona inaonekana kama usingizi unakulala? Ha? Kitu gani kilichokukosesha usingizi? Nisameheni kama mimi ni chanzo cha kunyima usingizi. Okay, sasa siku ya leo nipo sisafiri. Sawa? Sawa. Nipo. Shika eh. Nitahitaji kula nyumbani kama kawaida. Shika. Mimi natoka mke wangu. Na imani anko utakuwepo? Anko utakuwepo? Okay. Haya, baadaye naona mko kimya sana. Sawa mami. Haya, baadaye basi. Sawa.
Mbona unacheka na bibi yake kama bibi? Hapo nilikuwa sielewi kesho.
Nahisi kutojielewa. Inawezekana nikafa bila kuumwa chochote. Ni lazima niende nikamweleze Okelo ili aamue adhabu yoyote ya kunipa. Haiwezekani nikute na mkewe alafu asinifanye chochote.
Nina shida na wewe. Au niseme nina shida na wewe.
Anko, si unajua mimi niko kazini. Alafu sehemu yenyewe leo wanaume wote waliokuwa wadimu.
Sasa nataka nikusikilize. Utalipa bei gani?
Shika. Naomba usikilize shida yangu. Labda tu kwanza tungefahamiana. Naitwa Okelo.
Naitwa Victoria.
Vizuri. Mimi nina shida. Shida yangu ni kwamba usiku wa jana nilimfumania mke wangu. Nilimfumania mke wangu usiku wa jana.
Sasa anko, kama umemfumania mke wako, si ndio vizuri na sisi wengine tupate nafasi? Au ndo umempiga nini? Maanake kawaida wanaume ikishatokea mambo kama haya wanawapiga wake zao.
Hapana. Sikumfanya lolote yeye wala huyo bwana wake. Niliamua tu kumwacha. Isipokuwa nilikuwa nahitaji wewe unisaidie shida hii niliyokuwa nayo. Nilikuwa nataka mimi na wewe tuongozane mpaka nyumbani kwako. Na tutakapofika pale, mimi na wewe tunakuwa wapenzi bandia. Halafu nitamwambia mke wangu alale kama nilivyolala mimi jana. Ndio.
Wewe ilalaje?
Sidhani kama ni vizuri tu kukueleza, lakini wacha tu nikueleze kiufupi. Nilichukua mkeka nikalala nje, nikawaachia chumba walale. Wakalala.
Makubwa. Hivi unadhani anaweza akavumilia?
Sikiliza. Aweze asiweze, shauri yake. Ninachohitaji mimi, nahitaji na yeye ahisi maumivu kama mimi nilihisi jana. Ha? Unaelewa?
Okay. Sasa nishakufanyia kazi yako yote. Utanilipa shilingi ngapi?
Nafikiri nitakulipa vizuri. Usiwe na hofu. Nitakulipa vizuri tu. Usijali.
Haya, hamna neno. Niko tayari.
Mbona uko peke yako? Anko yuko wapi?
Huyo ni nani?
Nasema hivi, mbona uko peke yako? Mjomba wako yuko wapi?
Na mimi nauliza huyo ni nani?
Hey, auntie. Mbona unatatalika kama bisi ziko chomboni? Kwani hivi tulivyo bado hujaelewa kuwa mimi ni nani?
Siongei na wewe, naongea na mume wako. Tambua wewe ulikuwa naye ni mume wa mtu, sawa?
Sikiliza. Leo hii ni zamu yako. Chukua mkeka, njoo ulale nje. Hii ni zamu yangu kulala kitandani.
Umeamua kuniletea mwanamke ndani, si ndio?
Chukua mkeka, leo ni zamu yako kulala nje.
Okay, umeamua kuniletea mwanamke ndani nauliza.
Auntie, hiyo haihusu. Saizi nipo kikazi zaidi. Tafadhali naomba utoke, nataka tupumzike.
Tambua wewe ni mwanamke. Hayo unayonifanyia ipo siku yenyewe atakuja.
Nasikia hiyo hainihusu. Huu ni wakati wangu wa kustarehe. Fanya utoke, nataka tupumzike.
Naona haja ya kutoa ngojera sana.
Naondoka na talaka yangu tena.
Na hii ndio adhabu yake. Ameshindwa kuvumilia. Ameshindwa.
Inamtosha sana, wala usijali.
Nakushukuru sana. Umekuwa ni msaada mkubwa kwangu. Okay.
Okay, sasa natumai nimefanya kazi yako vile ipasavyo.
Vizuri sana.
Oh, sasa kilichobakia unipe changu, alafu tutaendelea na mambo mengine.
Oh, sijali. Hakuna maneno. Wala usiwe na wasiwasi. Ndio. Haina hofu.
Alafu unaweza ukasema tu kama niendelee kubaki kukupa Starehe usiku mzima au nimesahau haina neno.
Kwa kuwa usiku umekwenda, ni vyema tu ukapumzika. Kikubwa tu napenda ulale ukiwa hivyo ulivyo. Wacha tu mimi niendelee kufikiria. Sawa.
Oh, sawa. Kwanza kabisa napenda nikwambie asante sana. Alafu umeonekana ni kijana mstaarabu sana, lakini ningependa nikupe pole kwa aliyokukuta.
Nashukuru.
Ni kawaida sana, usijali.
Hamna maneno. Hii ndio dunia.
Okay.
Bwana usiku yani na usingizi to the maximum. Tutaongea kesho bwana, acha tulale usiku bwana. Bwana mimi sitaki kucheka saa hizi. Sawa. Poa basi kesho. We Juliet. Yuli. Mbona usiku mwanangu una nini?
Mimi nimechoka, nimechoka mama.
Sasa umechoka. Umefanya nini sasa hizi?
Mama wangu akunifanyia hivi mimi.
Kakufanya nini?
Mume wangu ameniletea mwanamke ndani. Isitoshe amenifukuza mimi kama mbwa.
Okelo huyu huyu mkwe wangu.
Mama, hivi ninavyokuambia nimewacha ndani. Wakati kufanya mambo yao, yeye na huyo mwanamke wake.
Hey. Hey. Okelo. Sasa mwanangu, nyamaza. Nyamaza mama. Nyamaza.
Mama, nashindwa kumuelewa mume wangu. Sijui kwa nini anifanyia hivi.
Basi mama, twende ndani tukalale. Niachie mimi. Najua cha kufanya, twende. Nitajua mimi cha kufanya mwanangu, twende.
Aha. Mama. Karibu.
Sure. Hebu unaniambia kitu gani? Unaniambia ili nini? Mwanaume fedhuli mbaya sana wewe. Lo! Yaani
Lakini mama, karibu ukae.
sikutegemea. Una nikae wapi? Nikae sebuleni. Ufiche uwezo wako ulioweka ndani. Sikai. Tena moja kwa moja mpaka chumbani nikaona ulichomfanyia mwanangu. Lo! Wewe mwanamke wewe. Fedhuli mkubwa wewe, kiwavi wewe. Wewe ndio unaharibu ndoa ya mwanangu wewe. Wewe. Usokuwa na haya hata kidogo. Unalala tu.
Kwani wewe nani?
Unasemaje? Yaani unaharibu ndoa ya mwanangu kwa mikono yako wewe. Sasa nakwambia hivi, moto wako unakuwakia. Utaijua rangi yangu wewe. Nakwambia. Tena usimtolee macho. Wewe.
Yaani huna nafasi wala usubutu kujaribu
Wewe. Huoni haya uliolala hiki kitanda ni cha nani? Sasa nakwambia hivi, hujui rangi yangu ya asili, utaijua. Unacheza na moto. Unanisikia eh? Hiki kitanda hujui thamani yake. Mimi ninakwenda, moto wako nitautakuwakia.
tauzima wa moto. Ho, we vipi? Ameshindwa mwanao analala kitanda hicho cha kwa wewe unakuja tu.
Okelo, kumbe ni kweli. Sasa baba, hivi ninavyokuambia naondoka. Naondoka naenda nyumbani, uilete talaka ya mwanangu mkononi.
Basi huna haja ya kuongea sana. Wewe nenda, mimi nitakuja nyuma.
Fedhuli sana wewe.
Huna haja ya kuongea sana.
Na haja ya kuongea. Wewe ni mbwa mwitu, umevaa ngozi ya kondoo mkubwa wewe. No. Sasa baba, naona unacheza na moto. Unataka kujua rangi yangu ya asili, sio?
Sikia mama, hupaswi kuongea sana. Wewe nenda, mimi nitakuja nyuma.
Nakwenda na ukome kuniita mama. Kunguni mkubwa wewe, kupori wewe.
Na umefuata nini? Nakuuliza, na wewe umefuata nini? Kama umefuata mjomba wako hayuko hapa.
Okelo,
Mbona umepishana na dada yako hamjasalimiana?
hilo sio lililonileta.
Kitu gani kimekuleta?
Kubwa lililonileta ni kukujulisha nilikuwa nina uhusiano wa kimapenzi na mkeo.
Hilo nafahamu, nafahamu. Kitu gani kimekufanya uje hapa?
Yaani siku zile ulivyonifumania ndio ilikuwa 40 yangu. Mimi na mkeo. Okelo, sistahili kuachwa bila kupewa adhabu. Chagua adhabu yoyote unaona mimi inanifaa. Sikiliza.
Sikiliza. Niliamua nikuache bila kukupa adhabu yoyote. Nilidhamiria kukuacha bila kukupa adhabu yoyote. Lakini madam umejileta. Madam umekuja mwenyewe. Wacha nifanye ninaloweza. Wacha nikafungwe.
Mwanangu,
Ndio mama.
mtu akikukosea na akitambua kosa lake, huna budi kumsamehe.
Sawa.
Kwani usipomsamehe hata we Mungu hatakusamehe kwa unayemkosea.
Ah. Ndio maana vitabu vya dini vimeandika samehe 7 mara 70 eh?
Haswa. Kwa hiyo haikujali ukubwa wala udogo wa kosa, ila mwenye kukosa alitambue kosa lake.
Sawa mama. Nitafanya hivyo wala
Okay, usichukue uamuzi kama huo. Okay. Okay, ni ibilisi tu ndo.
nimekusamehe.
Okay. Umenisamehe.
Isipokuwa tu kuna kitu nakiomba kutoka kwako. Nataka mimi na wewe tuongozane moja kwa moja mpaka kwa kina mamake Juliet. Na hisi Juliet ameenda kuongea tofauti. Nataka wewe ukawe shahidi yangu mimi. Umeelewa?
Okay. Niko tayari kwa hilo. Niko tayari kutoa ushirikiano kwako.
Basi nisubiri.
Nimetoka kwa Okelo, hivyo unavyoniona. Nimempa panado zake. Hawezi akakuchezea kiasi hicho. Asikunyanyase mwanangu, mimi bado niko hai mwanangu. No. Na nina uhakika lazima atakupa talaka yako. Na uhakika. Mimi ndio mama Juliet bwana. Kwa nini akuchezee hivyo kirahisi tu? Hey. Ameniuzi sana, ameniuzi mno. Hey. Hivi kinachokuchekesha kitu gani tena kwa dharau hivyo? Eh? Unachocheka kwa dharau kitu gani ndani kwangu?
Mama, acha kunisakama. Naona unapenda sana kunisakama mama. Kinachonifanya nicheke mwanao anakifahamu, muulize.
Akijue kitu gani? Atakijua kitu gani mwanangu?
Muulize anakifahamu ninachokicheka.
Wewe umemfanya mwanangu kama house girl. Unasafiri huku na huku unamfanya mwanangu house girl wewe. Tena ukaona itoshi unamwekea na mwanamke ndani. Ninachokwambia toa talaka ya mwanangu. Tusikorofishane, okay?
Okay, mama. Niko tayari kutoa talaka ya mwanao upesi kama unavyodai. Lakini nilikuwa naomba niulize swali kidogo tu.
Sasa nataka uulize swali lako na upesi utoe talaka ya mwanangu.
Muulize mwanao huyu niliyekuja naye ndani kwake.
Okay, naomba uulize maswali ya msingi. Tunaelewana? Uulize maswali ya msingi.
Basi mama. Wacha niulize swali lenye msingi zaidi. Wewe unaweza ukaniambia huyu niliyekuja naye nani wako?
Mimi simjui huyu. Naomba uulize maswali ya maana.
Sasa mama unanifurahisha na unanishangaza sana. Huyu humfahamu?
Simjui bwana.
Kwani mama huyu humfahamu? Humfahamu wakati mwanao amejitambulisha kwamba ni mjomba wake, mdogo wako wewe wa mwisho. Leo unaniambia humfahamu, huoni kwamba unanishangaza? Mama unanishangaza.
Vipi?
Huyu ni mjomba wa Juliet. Leo unaniambia humfahamu, unanishangaza.
We Juliet. Ulimtambulisha huyu kwa mwenzio mimi ni mdogo wangu wa mwisho?
Ndio mama, lakini nilikuwa najaribu kuficha ukweli.
Kuficha ukweli? Ni ukweli upi huo Juliet? Ukweli gani Juliet? Juliet, Juliet mwanangu. Ni ukweli gani ulioficha? Eti we baba, mbona mimi siwaeleweni? Mara anko, mara siwaelewi. Hebu niambieni ni nini hasa?
Mama, mwenye kuweza kueleza kila kitu ni huyu mwanao, muulize.
Juliet. Juliet. Ni ukweli gani Juliet? Hebu mbona sielewi?
Hebu nielezeni. Yuli haongei, hebu nielezeni. We baba ni nani? Eh?
Mama, nitakachokieleza hapa nahisi ndio kilichomfanya Okello acheke kwa dharau, na pia ndicho kilichomfanya mwanao ashindwe aongee nini kwa sasa.
Kitu gani? Kitu gani sielewi. Mara anko, mara hivi sielewi mimi Juli.
Mama, wala usiwe na haraka. Uwanja ni huyu bwana. Mwache aongee.
Mama, mimi nilikuwa mjomba feki wa Juliet, lakini nilikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanao kwa kipindi kirefu.
We baba wewe.
Nilimsaliti Okello kwa kipindi kirefu sana, na leo sina budi kukiri makosa yangu ili nisamehewe hapa duniani na kesho pia.
We Juliet, ni ukweli ya maneno?
Mama.
We baba, ukujua ni mke wa mtu? We baba.
Mama.
Ukujua ni mke wa mtu huyu?
Mama. Kama ingelikuwa ni vurugu ningefanya mimi, wala si wewe.
Sasa
Nasema kama ingelikuwa ni vurugu ningefanya wewe. Mwachie huyu bwana aongee. Endelea.
lakini
Labda utambue, ni juzi tu ndio ilikuwa arobaini yetu. Okello alitukuta tukiwa nyumbani kwake katika chumba cha Okello, pia tukiwa katika kitanda cha Okello. Tulikuwa tunafanya hivi kila Okello anaposafiri.
Jamani. Nimeshaumia vya kutosha. Sihitaji tena kuendelea kuumia. Kwaherini.
Okello, kabla hujaondoka, wewe pamoja na mama, naomba mnisamehe.
usamehewe nini?
Mimi tayari nishakusamehe.
Wewe sio kusamehewa wewe.
Mimi tayari nishakusamehe. Sawa? Kwaherini.
Wewe baba wewe, umemfanyaje mwanangu? Umeharibu ndoa ya mwanangu wewe. Wewe tena sio wa kusamehewa.
Mama, sikiliza.
Hivi lakini wewe pumbavu mkubwa wewe. Juli. Juli. Juli, umenivua nguo mwanangu. Umenivua. Juli. Nikusamehe mimi, nikusamehe nini? Wakusamehe mume wako, si mimi.
Tuambie basi na sisi tutoke kwenye wasiwasi. Unatoka njia panda kaka.
Muthoni, hebu niangalizie kalamu na karatasi ikiwezekana na maji. Naona leo mnaniona niko tofauti eh?
Ndiyo kaka.
Na mnahitaji kujua kilichonisibu.
Ndiyo kaka, maana sio kawaida yako.
Usiku wa jana mnastuka nini? Ha? Mnastuka nini? Na mna hofu gani wakati mliamua kuyafanya yote kwa kujiamini? Eh? Kitu gani mnaogopa? Nauliza ni kitu gani kinafanya msituke? Sidhani kama nyinyi mna chembe hata ya hofu. Eh? Mliamua kuyafanya yote kwa kujiamini. Mbaya zaidi mke wangu Juliet. Huyu ndio yule anko wako Achebe. Si ndio? Eh? Si ndio huyu? Sasa mnaogopa nini? Endeleeni tu. Endeleeni, endeleeni, endeleeni. Isipokuwa tu naomba mkeka ulioko chini ya godoro. Mimi nitalala nje. Nyinyi endeleeni kulala.
Naomba unisamehe.
Nasema hivi, sitaki kuwa bubu. Naomba mkeka ulioko chini ya godoro.
Unisamehe mume wangu.
Sikusudii kufanya kitu kibaya hapa. Naomba mkeka ulioko chini ya godoro. Sikia. Endeleeni kulala. Sihitaji kuwa bubu. Mimi nitalala hapo nje. Sawa? Endelee.
Kweli kaka una moyo wa kuvumilia. Kwa kama kufanyaje?
Nilitafuta kitu fulani cha kufanya ili kumfanya naye ahisi maumivu kama niliyoyahisi mimi.
Kitu gani?
Okay. Kitu chenyewe kilikuwa. Eh? Mbona uko peke yako? Anko yuko wapi?
Huyo ni nani?
Nasema hivi, mbona uko peke yako? Mjomba wako yuko wapi?
Na mimi nauliza huyo ni nani?
Hey, auntie, mbona unatatalika kama bisi ziko chomboni? Kwani hivi tulivyo bado hujaelewa kuwa mimi ni nani?
Siongei na wewe, naongea na mume wangu. Tambua wewe ulikuwa naye ni mume wa mtu sawa?
Sikiliza. Leo hii ni zamu yako. Chukua mkeka, njoo ulale nje. Hii ni zamu yangu kulala kitandani.
Umeamua kuniletea mwanamke ndani, si ndio?
Chukua mkeka, leo ni zamu yako kulala nje.
Okay, umeamua kuniletea mwanamke ndani nauliza.
Auntie, hiyo haihusu. Saizi niko kikazi zaidi. Tafadhali naomba utoke, nataka tupumzike.
Tambua wewe ni mwanamke kama mimi. Hayo unaonifanyia ipo siku moja yatakukuta.
Nisikie, hiyo hainihusu. Huu ni wakati wangu wa kustarehe. Fanya utoke, tunataka tupumzike.
Hauna haja ya kutoa ngojea.
Naondoka na talaka yangu tena tena.
Hii ndio adhabu yake.
Kwa akaamua kuvumilia akaamua kuondoka, si ndio?
Ameshindwa. Ameshindwa kuvumilia. Eh? Ameshindwa kuvumilia, lakini nataka nikwambie, simtaki. Ile ndio adhabu yake. Simtaki tena yule mwanamke. Na simuhitaji tena. Yaani naona hata ile nyumba kule, sijui naifanyia nini. Nikae peke yangu.
Ehe, mmefuata nini? Haya, ondokeni. Kaka, waone nenda kwambia ondoke.
Nasema hivi. Toka nje.
Hapana Okelo.
Mmefuata nini?
Sikiliza mwanangu.
Wewe leo hii unaweza ukamfuata mtu alijivisha ngozi ya kondoo hali ya kuwa ni mbwa mwitu mkali. Unaliweza hilo?
Sawa baba, lakini ndio mwanangu, lakini naomba tusameheane.
Inawezekana? Kaka.
Tusikilizane, sio kibinadamu jamani.
Ndio mazeni kusikiliza shida yako.
Okay, haya. Kitu gani kimeleta? Zungumzia.
Sikiliza mwanangu Okelo. Mwenzio kweli amefanya makosa eh? Mimi nimegundua kweli kafanya makosa, nimeona bora nimlete muongee, aombe msamaha mwenyewe, nimeona bora nimlete mwanangu.
Kwa hiyo wewe mama ndio umegundua kwamba kuna makosa.
Huo ndo.
Naomba mimi nikusamehe wewe mama, kwa kuwa ndio uliyetambua kuna makosa, lakini huyu hata mara moja hajatambua makosa yake.
Hapana mume wangu, nalijua kosa lako, naomba unisamehe.
Umeshalijua kosa lako eh?
Nisamehe mume wangu.
Umelijua kosa lako eh?
Naomba unisamehe.
Okay, sawa, nimeshakusamehe. Nimeshamsamehe.
Nashukuru mwanangu.
Chukua hii.
Lete.
Hii ni certificate ya kuonyesha kwamba nimemsamehe. Eh? Lakini hastahili tena kuniita mume, bali Okelo inatosha.
Naomba unisamehe mume wangu.
Mwanangu.
Inatosha. Sikilizeni wadogo zangu pamoja na Eliza. Wadogo zangu pamoja na Eliza. Hii ndio dunia. Sawa. Aliyofanya yeye alihisi labda ni madogo sana. Sawa. Pamoja na mama yake.
Simuhitaji tena. Sawa. Kula yangu sasa hivi iko hapa. Mnapokaa bajeti yangu iko hapa. Sawa Elisa? Asante.
Mama, naomba msamehe kwa Okelo. Lakini msamehe kwa mume wangu.
Msamehe baba mwenzio, msamehe.
Nasema hivi, nisikilize.
Wewe binadamu mwanangu.
Nisikilize mama. Nisikilize.
I've forgiven you for what you have done, although it's too late to apologize.